Mimi kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu, toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru, mapato ya kodi. Ukikusanya vizuri mapato ya kodi, serikali inakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini serikali inakuwa na uwezo wa kukopa, maana huwezi kukopeshwa kama hukopesheki. Serikali ya Zanzibar sasa hivi inakopesheka. Mabenki leo yanaweka foleni, kila mtu anataka kuikopesha Zanzibar. Wanatambua kwamba tuna uwezo wa kulipa. Kwa hiyo tukikopa, hukopi ovyo, unakopa kufanya miradi yenye tija. Na ukifanya miradi yenye tija, fedha zinarudi na unaweza kupata fedha nyingi zaidi kufanya mengine. Maana leo tunapozungumza, ukienda uwanja wa ndege wa Amani hapa wa Abeid Amani Karume Unguja, utakuta kuna terminal mpya inakuja, Terminal 2, imejengwa kwa fedha za ndani, kwa sababu tunakopesheka, na ile Terminal 2 ikianza tu itajilipa, tutaweza kujenga Terminal 4 na nyinginezo. Kwa hiyo siri ni hiyo, amani na utulivu, usimamizi mzuri wa kodi na matumizi mazuri ya fedha za serikali. Lazima uhakikishe kwamba mapato yanaingia, lakini yale yanayoingia yanatumika vizuri. Kwa hiyo tumesimamia pande hizo, ndio maana leo tunajivunia kwamba kuna mambo mengi ya kimaendeleo yamefanyika. Lengo letu ni kwamba itakapokuwa tayari bandari yetu mpya ya Mangapwani, bandari hii hapa ya Malindi igeuzwe kuwa ni cruise ship terminal. Tutapata meli nyingi sana. Sasa hivi zinakuja chache, lakini tuna hakika tukiwa tuna proper cruise ship terminal tutapata meli nyingi. Umezungumzia taxi za kwenye maji, water taxis. Ni jambo linalowezekana, na hivi karibuni tutafungua kituo kimoja hapa Mji Mkongwe cha water taxi, lakini baadaye tutasambaza katika sehemu zote, Nungwi kwa upande wa kaskazini mpaka kule Paje upande wa kusini na sehemu nyingi sana, ili watu wasilazimike kutumia barabara. Utakuwa una hiari ya kutumia barabara au kutumia usafiri wa kwenye maji au hata kutumia usafiri wa treni. Nilizungumza treni, wasidhani watu nimesahau. Treni inakuja hapa Zanzibar. Kulikuwa kuna treni inatoka bandarini hapa Malindi inaenda mpaka sehemu inaitwa Bububu. Sasa tukaona ni vizuri tu revive ile historia, tuanze na ruti hiyo kutoka bandarini tuipeleke mpaka sehemu inaitwa Chuini, sehemu ambapo kuna soko jipya. Na nichukue fursa hii niwakaribishe waandishi, siku ya Alhamis tunafungua soko jipya zuri sana, liko pale Chuini. Tunataka mpaka pale treni ifike. Changamoto ikawa moja, kwamba hii reli yenyewe unaiweka wapi katika barabara hii tuliyokuwa nayo? Watu wamejenga karibu sana na barabara. Tukatafuta ufumbuzi wa jambo hilo. Kuna treni zimepatikana za kisasa kabisa, zinatumia njia hii kama gari, lakini zenyewe ni treni. Tumeshafanya mazungumzo, baada ya muda si mrefu mtaziona treni ziko Zanzibar kama tulivyoahidi. Kwa hiyo kwa leo ningependa nitumie fursa hii kwa neno moja tu: kila mtu ahubiri amani. Amani, amani, amani. Viongozi wa dini watusaidie kuhubiri amani, wanasiasa watusaidie kuhubiri amani, waandishi wa habari tusaidie kuhubiri amani. Bila ya amani mengine yote hayatakuwepo. Kwa hivyo kwa leo ujumbe wangu huo utoshe.